Kutoka jijini Dar es Salaam, ama wengine hupenda kuita bandari ya Salama, kuna taarifa ambazo zinasema kwamba polisi jijini Dar es Salaam wawawinda wanaume wanaonunua dada poa. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema kwamba sehemu ya mikakati yake katika kuzuia biashara ya wanawake kujiuza ni kuwakamata wanaume ambao wanahusika katika biashara hiyo. Aidha, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Bwana Jumanne Muliro amesema kwamba ameamua kuja na staili tofauti ambayo haitahusisha matumizi ya nguvu kwa wanawake wanaofanya biashara hiyo. Habari zaidi zinaendelea kusema, Kamanda Muliro amesema hapa namnukuu, kuna sehemu tuliweka kambi kwa siku 3, hatukuwakamata wanawake kwa siku zote hizo, wanaume hawakutokea na ndio tuliokuwa tukiwasubiri. Baada ya kuona hakuna wateja, wanawake hao hawakurudi tena eneo hilo. Kumekuwa na kushamiri kwa biashara ya wanawake kuuza miili yao almaarufu kama dada poa kwa kadri siku zinavyozidi kwenda katika miji mingi mikubwa hapa Tanzania ikiwepo jiji la Dar es Salaam. Hiyo imepelekea shutuma nyingi kwa jamii kwamba jamii inakosa maadili na hata pia kupelekea ongezeko la magonjwa ya zinaa na hata gonjwa hatari la ukimwi. Na hali hiyo ndiyo inayopelekea serikali kuweka mikakati ya kuweza kuzuia jambo hili ili kuweza kuinusuru jamii yetu ya Watanzania na matatizo hayo ambayo yanaweza kuikumba jamii na kuleta madhara makubwa. Ni ushauri wetu kama NiaMedia kwamba vijana au hata watu wazima ambao wanapendelea kufanya biashara za kuuza miili yao alimaarufu kama dada poa au makahaba, na pia hata wale wanaume ambao ndio wateja wao, kujitahidi kuweza kujiepusha na tabia hiyo, kwani ni tabia hatarishi kwa afya za watu inayoweza kupelekea maambukizi ya magonjwa ya zinaa na ukimwi, lakini pia kusababisha mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu ya Watanzania. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia, lakini kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.